Mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye makala hii maalum na ni maalum kwa sababu tarehe ya leo tarehe 12 mwezi wa 5 ni siku ambayo dunia inaadhimisha siku ya wauguzi duniani. Kwa hivyo, kwa sababu sisi tuna kuwa na makala mbalimbali zinazohusu sekta ya afya, kwa siku ya leo tumeandaa makala maalum kwa ajili ya kuifahamu hii siku ya wauguzi duniani. Na kauli mbiu kwa mwaka huu ni wauguzi, sauti inayoongoza, wekeza kwenye uuguzi na heshimu haki kwa manufaa ya afya kwa wote. Ama kwa lugha ya Kiingereza tunasema Nurses, a voice to lead, invest in nursing and respect rights to secure global health. Mtazamaji wa PDK Generation, fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii upate kuifahamu zaidi hii siku ya wauguzi duniani na ni kwa nini ni tarehe 12 na kwa nini inaitwa Nightingale, wengine wanapenda kutumia hilo jina na mambo kadha wa kadha yanayohusu siku hii ya wauguzi duniani. Kwa hiyo wakati tukiendelea, tafadhali sana naomba usubscribe kwenye channel yetu hii ambapo tunaweka makala mbalimbali zinazohusu sekta ya afya na leo kwa kipekee kabisa tutakwenda kuiongelea hii siku ya wauguzi duniani. Naam, kama nilivyosema mwanzo, hii siku huadhimishwa kila tarehe 12 mwezi Mei ya kila mwaka na inaadhimishwa kwa heshima ya Florence Nightingale. Na tarehe 12 mwezi wa 5 ni siku ambayo huyu Florence Nightingale alizaliwa. Kwa hivyo hii siku ilipewa heshima ya huyu muuguzi wa miaka hiyo ambaye alifanya mambo makubwa kwenye sekta ya afya na kwenye eneo la uuguzi zaidi. Kwa hivyo kwa nini sasa yeye huyu Florence Nightingale akapewa hii heshima? Ni kwamba wakati wa vita ya Crimea mwaka 1853 mpaka 1856, huyu Florence Nightingale akiwa anahudumu kwenye hospitali za jeshi alisisitiza sana kuhusu mambo kadha kadha yanayohusu afya na sio kwenye masuala ya nursing peke yake, ni kwenye sekta nzima ya afya, na wakati fulani anakuwa regarded as a statistician pia kwenye masuala haya ya afya, lakini zaidi alifanya kwenye nursing, ndio maana alipewa hii heshima. Kwa mfano katika hii vita alisisitiza sana kuhusu kunawa mikono na kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Notes on Nursing kilichotoka 1860 aliandika, "Every nurse ought to be careful to wash her hands very frequently during the day, if her face too, so much better." Kwa maana ya alisisitiza kwamba kila nesi anapaswa kuwa makini sana kunawa mikono yake mara kwa mara, especially kila baada ya kumhudumia kila mgonjwa na akinawa na uso pia ni vizuri zaidi. Na hii ni katika jitihada za kucontrol maambukizi, ile infection control. Kwa wakati huo kumbuke ilikuwa ni 1860, lakini ukijaribu kuileta kwa wakati huu hii sentensi ina maana kubwa sana, na tumeona umuhimu wa hizi infection prevention control. Kwa maana ya kunawa mikono, kusanitize na vitu vya namna hiyo, inatusaidia sana katika kuzuia maambukizi ya magonjwa. Kwa hivyo huyu Florence Nightingale baada ya kurudi kwenye vita hii, vita ya Crimea, na kwa historia tu hii vita ya Crimea ni vita ambayo ilipiganwa kati ya Waingereza na marafiki zake dhidi ya Warusi ama Russia, na ilikuwa inapiganwa kwa interest za Mashariki ya Kati, kwa maana ya vile vita ambavyo tumekuwa tukivisikia kila mara kila mara vinaendelea eneo la Mashariki ya Kati, kwa maana ya Israel na Palestina. Mwingereza alikuwa na interest zake na Russia pia alikuwa na interest zake. Kwa hiyo Mwingereza na marafiki zake wakawa wanapigana dhidi ya Mrusi, na katika hii vita Urusi alishindwa vita ya Crimea, vita ambayo pia iliwahusisha wale ile Ottoman Empire. Kwa wale ambao wanatazama hizi habari za Hurrem Sultana na vitu vya namna hiyo, nafikiri wanaifahamu vizuri Ottoman Empire. Kwa hiyo na yenyewe ilihusika pia kwenye hii vita ya Crimea. Sasa katika hii vita kati ya mwaka 1853 na 1856 ndipo huyu Florence Nightingale alikuwa anahudumu kwenye kambi za jeshi kama muuguzi. Na baada sasa ya kurudi kwenye vita mwaka 1857 aliugua ugonjwa ambao haukuwa unajulikana sana kwa wakati huo, kwa wakaamua kuita, ulikuwa unafahamika kwa jina hilo la Crimean Fever, ambayo kwa sasa baadhi ya wanasayansi wanaargue kwamba ugonjwa huu ni brucellosis kwa sasa, kwa wakati huo haukutambulika, na hakuamka tena, na akaamua yeye mwenyewe kutoa amri kwamba amejitenga, yani akajitenga mwenyewe, akaji-isolate, na akawa anafanyia kazi zake nyumbani kwa miaka yote iliyobaki. Na katika kipindi hichi inasemekana kwamba ndio kipindi ambacho alikuwa productive zaidi, ndio kipindi ambacho alifanya kazi kubwa zaidi na akafanya makubwa kwenye hii sekta ya uuguzi. Kwa mfano aliandika kitabu chenye peji 900 kuhusu masuala ya afya kwa ujumla wakati wa vita hiyo ya Crimea, ambapo yeye alikuwa anahudumu kama muuguzi kwenye kambi hizo za jeshi kuwasaidia wale wanajeshi wa Uingereza ambao walikuwa wameumia vitani. Sasa pamoja na kuandika hii kitabu cha peji 900 kuhusu masuala ya afya, yale masuala yote ya afya yaliyokuwa yakiendelea kwenye kambi hizo za wanajeshi, lakini pia ndiye aliyeset ile nursing school kwenye hospitali ya Mtakatifu Thomas London, Uingereza. Nursing school kwenye St. Thomas Hospital London, Uingereza, yeye ndiye aliyeianzisha. Na kwa mtakao kumbuka kwenye historia hii, hospitali pia ya Mtakatifu Thomas ndiyo hospitali ambayo baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mwaka 1999. Alikuwa amelazwa pale na akafariki 1999 kwenye hospitali hii ya Mtakatifu Thomas jijini London. Huyu ndio Florence Nightingale, picha yake jaribu kuchora akiwa anahudumu kwenye kambi, kwenye hospitali ama kambi ambazo zilikuwa zinawahudumia wanajeshi ambao wameumia vitani wakati wa vita hiyo ya Crimea. Lakini tunasema huyu Florence Nightingale wanapenda kumuita kwa jina maarufu the lady with the lamp. Na hiyo picha yake hapo, nafikiri kwa wale ambao wanatembelea mitandao utakuwa umeiona sehemu nyingi. Kama unafuatilia mambo haya ya afya na nursing kwa ujumla, utakuwa umeshawahi kukutana nayo mahali. Kwa hiyo kwa jina maarufu anakuwa referred as the lady with the lamp. Na kuna baadhi ya waandishi wamepata kuandika masuala mbalimbali kumuhusu huyu Florence Nightingale, na moja nimequote hapa kwa lugha ya Kiingereza, anaelezea kwamba Nightingale, who is remembered around the world as the lady with the lamp, took care of wounded soldiers of the British Army and their allied forces during the Crimean War. Not only did Florence Nightingale set standards of healthcare and nursing in the medical camps and hospitals during the war, but later also established Nightingale Training School at St. Thomas Hospital in 1860 to provide training to aspiring nurses and healthcare workers. Kwa tafsiri ya Kiswahili isiyo rasmi ni kwamba huyu Florence Nightingale alikuwa anawahudumia wanajeshi ambao waliumia vitani wakati wa mapigano kwenye vita ya Crimea, Na sio tu kwamba aliset standard, aliweka viwango vya afya kwa manesi ama wauguzi kwenye kambi hizi za jeshi ambazo zilikuwa zinatibu wanajeshi ambao walikuwa wameumia wakati wa vita, lakini baadaye alianzisha chuo ambacho kinajulikana kwa jina hilo la Nightingale Training School, chuo cha mafunzo cha Nightingale ambacho kiko ndani ya hospitali ya St. Thomas ambayo iko jijini London mwaka 1860, na lengo ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa wale ambao wanatamani kuwa manesi na kuwa watumishi kwenye sekta ya afya kwa ujumla. Kwa hiyo haya yote pamoja na mengine mengi ambayo huyu Florence Nightingale aliyafanya ndiyo ambayo yamesababisha yeye apewe heshima ya siku yake ya kuzaliwa kukumbukwa kama siku ya wauguzi duniani. Mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji wa PDK Generation, nashukuru sana kwa kutusikiliza. Naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii hapo chini. Angalia sehemu iliyoandikwa subscribe kwenye channel yetu hii na ufanye hivyo, bonyeza hapo. Lakini pia unaweza ukashare ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki, na wote kwa pamoja tuseme thank you nurses, asante wauguzi kwa kazi kubwa ambayo mnafanya kwenye sekta ya afya. Asante muuguzi, tukutane kwenye makala ijayo.